Meli ilipotua baharini Malindi kwa mabaharia 15 wanaofanya kazi na kampuni ya uvuvi wa kaa kupitia meli hiyo inayofahamika kama Ahadi 001 walijua wapo kazini. Aidha, nahodha wao kwa jina Yang Xian pamoja na waajiri wasimamizi wao wawili waliwakwepa na kutoweka wasijulikane walikoelekea. 15 hao sasa hawana pa kwenda. Juhudi za kuwatafuta kupitia njia ya simu hazijafua dafu.
Sasa tumekuwa tukihangaika, hatuna chakula, mshahara hatujapata miezi mitatu, na mpaka dakika hii hatujui tutalipwa vipi. Sasa alikuwa tuomba serikali ingilie kati ili hawa wahusika watafutwe tuweze kusaidika. Shauri tuko na family wanahitaji chakula na tuna mahitaji mengine pia, manake kama saizi tumemaliza karibu siku 4 tunakula kwa shida tu. Asubuhi tumekunywa chai rangi na ni saizi hatujui tutakula nini.
Kwa mujibu wa mabaharia hao, hawajalipwa mishahara yao ya miezi mitatu inayojumuika kuwa shilingi milioni 1.9. 15 hao wamesaidiwa na mwenyekiti wa usimamizi wa bahari eneo la Shela aliyewafikisha katika kituo cha polisi cha Malindi walikorekodi tukio hilo.
Hawa Wachina wanatudhulumu sana. Wacha kwamba hawa bado mpaka sasa hawajalipwa. Sisi wavuvi takribani sahihi kuna wavuvi 12 wamekata neti zao na kulipa hawalipi. Kwa hivyo naiomba serikali hawa watu wasipewe license ya kuvua mpaka wakubali yale matakwa ya wananchi ya wavuvi wadogo, kwa sababu si haki kwa matajiri kama hawa kuwa watachuonea.
Mabaharia hao wametoa wito kwa mashirika yanayoshughulikia usalama wa wavuvi na mabaharia nchini pamoja na mamlaka ya ubaharia nchini KMA kuwa waangalifu hasa wanapozipa kampuni za kigeni ruhusa ya kuhudumu humu nchini.
Kitu ambayo kama hawakuweza kutokea ni serikali simame katikati, kama watauza meli au watauza vitu viko kwa meli, tusaidike tupate pesa yetu, ni hapo.
Tajiri wetu anaitwa Yang Xian, ni Mkorea na alikuwa anaishi hapa Malindi, na kwa sasa hatujui mahali aliko.
Wasiwasi wa mabaharia hao sasa ni mshahara wao wa miezi mitatu na kutaka sheria kuchukuliwa dhidi ya mmiliki wa kampuni hiyo. Diana Rose, K24, Wikendi.